Lakini mara tu baada ya mchezo huo Taifa Stars wamefanikiwa kuwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikishikwa na Algeria ambao wana pointi 9 mpaka hivi sasa, Taifa Stars pointi 5 na goli ni 1. Nafasi ya tatu ikishikwa na Niger, lakini nafasi ya nne ikishikwa na Uganda ambao wao ni majirani wa nchi ya Tanzania, wamekubali kichapo. Na mchezo wa marudiano utachezwa weekend, yani siku ya Jumamosi, dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Na hamasa imekuwa kubwa sana kwa viongozi wa serikali, haswa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuahidi kitita cha takriban milioni 500 Taifa Stars ikifanikiwa kufuzu robo fainali ya mashindano hayo. Licha milioni 500, lakini pia kuna milioni 10 10 kwa kila goli, ameahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii hapa ni hamasa kubwa na ni hatua kubwa kwa soka la nchi ya Tanzania na wachezaji kwa ujumla, kwa ajili ya kumotivate, yani kuwahamasisha ili kufanya vizuri zaidi na zaidi. Ni mchezo ambao utakuwa utaandika historia na utaweka historia kubwa mara tu baada ya Tanzania kushiriki mashindano haya au kukutana na Uganda takriban mwaka mmoja umepita. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe ili wa kwanza.